Tukianza habari hizi ni kwamba jopo lililoteuliwa na gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Makelo Lusaka chini ya mwenyekiti Profesa Nyukuri Baraza kuangazia masuala ya afya na mazingira ili kuimarisha huduma kwa wakazi wa Bungoma limetembelea hospitali ya Webuye wadi ya Matulo na ile ya Sinoko wadi ya Ndivisi kupokea maoni ya wahudumu wa afya na wakazi. Baadhi ya wahudumu waliotoa maoni yao wametaka kupandishwa ngazi kwa wahudumu wa afya na kuboreshwa kwa mazingira ya kufanyia kazi ili kuwasaidia kuboresha huduma wanazotoa, mbali na kutaka siasa kuondolewa katika sekta afya. Msimamizi wa hospitali ya Webuye Daktari Simon Kisaka amesifia jopo hilo la serikali ya kaunti kwa jumla, akisema kwa mara ya kwanza wametoa madai ambayo wanataka yakazingatiwe.
Our discussion today, our staff or members of this sitting have shared their concerns, areas that need intervention. We have touched on human resource for health, where they have mentioned acute shortage in all their areas. We have also shared on motivation of staff through promotion, redesignation, training and development, where they have suggested that the county should budget for their training. And after training, then they need to recognize their training through redesignation and promotion. We have addressed the issues of equipment in the hospital, which can improve our service delivery, so that if the county can support the facilities to equip the facility properly, then we are able to serve our clients better. We have also mentioned political interference. Let our staff work.
Issue of contractual workers.
Yes, for a long time, and it's high time they come up with a conclusion that they are going to employ these people, or the hospital to continue employing them on terms which are still current now. Because last time when we had a meeting, they told us that they are going to employ these people by July, 1st of July this year. Then they postponed to next year, January. So far, nothing is happening. And you are just nearing January. You don't know what's going to happen. Then number two, on the same, these people are really suffering. They are being paid by the county payroll, and the payroll, the treasury is delaying the payment of salary. These people have families.
Yeah, because I want to believe that this is the first step, because if you don't get the views of the healthcare workers, then because you are the main stakeholders, so if you don't get our views, then the document won't be really, in terms of acceptability, will be a challenge. So I want to believe that document will come out, will be appreciated, will be absorbed by the healthcare workers. So previously, I think that that has not been there. So thank you so much for creating time to come and enlighten us. Healthcare workers, we need to be supported in terms of training. It's a critical component for health, and like other fields, things change every month.
Sasa kulingana na vile tumekuwa na hiyo kikao, tumesikia mawazo na maoni kuhusu mambo ya uajiri wa wafanyikazi katika idara ya afya, hasa tena mambo ya promotion, ambao unakuta wengine wamekaa katika kitengo kimoja au nyadhifa moja kwa miaka ambayo ni mingi sana. Sheria inasema ni miaka 3 kuendelea, mtu anatakana kuwa amepata promotion. Hasa tena tumeona kwamba mambo ya maslahi yao kama wafanyikazi wa hasa wa afya, saa zingine tunakuwa na idadi ambayo ni ndogo, kuna shortages katika idara tofauti tofauti, ambayo watu wanafanya kazi mingi kuliko ile ambayo wangekuwa wanafanya, lakini inabidi wafanye hivyo kwa vile wanafanya huduma wa umma na wa afya. Sasa tunaona mambo ya employment of adequate staff na promotion na motivation ni kitu ambayo ni ya muhimu sana katika hii idara, na hasa tunasema lazima tuboreshe mazingira na vifaa. Tumejaribu kupitia kwa jopo hili kutatua yale mambo ambayo iko katika sheria yetu ya Bungoma County Health Services Act 2019 ambayo tunafanyia marekebisho, na leo hii tuko katika hii Webuye County Hospital ambayo tunatafuta maoni ya wale ambao wanafanya kazi katika hii idara ya afya.
Ili kuboresha hiyo sheria na kuboresha huduma, hasa maslahi ya wafanyikazi na mazingira ambayo watafanyia kazi. Timu yetu ingine.